Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kwa upande wa shirikisho la soka barani Afrika, CAF limeweza kuweka wazi vilabu 10 ambavyo vitaanza raundi ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia imeweka wazi baadhi ya vilabu ambavyo vitaanza raundi ya awali kabisa, yani ile raundi ya awali kabisa ambayo pia msimu uliopita Yanga waliweza kucheza, lakini upande wa klabu ya Simba wao walianza raundi ambayo inafuata, na hivi sasa upande wa shirikisho wameweza kuweka vielelezo hivi hapa. Ni kwamba klabu ya Simba ya Tanzania sasa rasmi imekuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanzia raundi ya kwanza kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu wa 2022 2023 kama msimu uliopita, baada ya CAF kupitisha utaratibu wa vilabu 10 bora kuanzia raundi ya kwanza ya michuano ya CAF Champions League. Kwenye ubora wa vilabu kwa sasa, Simba ipo nafasi ya 14 kama ifuatavyo: Al Ahly nafasi ya kwanza ya huko nchini Misri, Wydad ya nchini Morocco nafasi ya pili, Esperance ya Tunisia nafasi ya tatu, Raja Casablanca nafasi ya nne, RS Berkane huko nchini Morocco nafasi ya tano, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini nafasi ya sita, TPMazembe nafasi ya saba, Zamalek nafasi ya nane, Pyramids nafasi ya tisa, nafasi ya 10 Etoile du Sahel, huku nafasi ya 11 ni Orlando, ya 12 ni Horoya, ya 13 Petro de Luanda, huku ya 14 ikiwa Simba. Sasa hapa inabidi niwape sasa mwelelezo mzuri ili tuweze kuelewa wote kwa pamoja ni kwamba ni kwa nini Simba ipo nafasi ya 14 lakini wataanzia raundi ya kwanza. Kwa Misri inatakiwa vilabu viwili kati ya vitatu ambavyo vipo kwenye 10 bora, yani Al Ahly, Zamalek na Pyramids. Kushiriki CAF Champions League ni lazima kuwe na timu mbili pekee. Hivyo uwepo wa Pyramids unawaondoa kwenye nafasi hiyo. Ya maana kwamba huko Morocco Berkane ambayo imeshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa, Orlando naye hajafuzu, lakini pia Etoile du Sahel naye hajazifikia pointi za Monastir ambayo ilimfunga klabu ya hiyo hiyo mabao 2-0. Hivyo timu 14 toa 4 zinasalia timu 10. Ndio Simba imefaidika kuwa miongoni mwa vilabu 10 ambavyo vitaanzia raundi ya kwanza. Kwa mujibu wa kalenda ya CAF, ratiba inaonyesha raundi ya awali ya michuano hii itaanza kwa Agasti 12 hadi 14 kwa michezo ya mkondo wa kwanza na Agasti 19 21 michezo ya mkondo wa pili, wakati raundi ya kwanza imepangwa kuanza Septemba 9 hadi 11 kwa michezo ya mkondo wa kwanza, Septemba 16 mpaka 18 mchezo wa mkondo wa pili. Hivyo Simba wao kama kawaida wanaanza raundi ambayo inafuata. Ukiangalia vilabu ambavyo vitashiriki, unaona kabisa hapa kuna Al Ahly, kuna Pyramids, kuna Raja Casablanca, kuna Zamalek, kuna Mamelodi, kuna Simba, lakini pia kutokana na timu tatu kutoka nchi moja ndio imeipa nafasi sasa klabu ya Simba ya kushiriki michuano ya kimataifa katika raundi ya kwanza. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza baada ya Haji Manara kusema kwamba Yanga ndio tutaanza raundi ya kwanza, lakini jambo ambalo si kweli? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.